Mwenzangu wa Lang'ata kwa haraka aliyoichukulia swala hili na watu wake wakampatia malalamishi yao na kuleta ndani ya bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, nafikiri bunge hili itakuwa ni vyema basi hata kama tunaona mawaziri wetu wanasimama kwa mikutano wakitoa maneno makali ambayo mara nyingi hayafuatilii miundo msingi ya kisheria. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tuko katika janga mbaya la corona, lakini waziri alipotamka kwamba atafungua wanyama wa pori wavamie wananchi ambao wengi wao watu wengi hawana hatia, leo hii watoto wanaogopa corona, na eneo lile ambalo Mheshimiwa Korir anatoka watoto sasa wameweza kuogopa wanyama pori. Maanake wanaona waziri katika matamshi yasiyokuwa ambayo asiyopimwa yameleta uoga ndani ya mahali pale. Na kwa kweli Mheshimiwa Spika, wanenaji wengi wamesema ni vyema waziri anapotamka jambo ni wacha awe kwamba amelichunguza kwa makini, lisije likawa tu ni jambo ambalo anatamka kama kutia watu uoga. Maanake kwa kweli Mheshimiwa Spika, tunavyoongea sasa, Mheshimiwa Korir na sisi ambao tunakaa maeneo yale, wananchi wanatusimamisha hata kwa njia wakitaka kujua ni vipi tunafanya nini kuhusiana na jambo hili ambalo wengi wao, mimi najua baadhi ambao wanatoka eneo bunge langu ambao walichukua mikopo, wengine hata mwaka jana tu, na sasa wako na mikopo ambao wanalipa mamilioni ya pesa, alafu waziri anainuka na anatangaza kwamba wale wote wanaishi pale wana hatia. Mheshimiwa Spika, kwa hivyo Mheshimiwa Spika, bunge hili ni vizuri hata liweze kuwa tunachukulia ama tuna summon kwa Kiingereza wanasema, mawaziri ambao wanatamka mambo ambayo hayana msingi wa kisheria. Mheshimiwa Spika, kwa jambo hili naunga mkono petition hii. Asante Mheshimiwa Spika. Lakini kabla niketi Mheshimiwa Spika,
Leader of minority, you was short your time. Leader of minority.
On a point of order,
How? Where did you learn?
On a point of order.
Where did you learn that?
On number 7, Mheshimiwa Speaker, you moved to petitions before you.
This house is not run like the county assembly, so you can't just be contributing to something and then the next thing you are trying to talk about point of order, I don't know, go to order number 7. How is that? It's never done that way. Please, all of you are taken to several induction workshops. You cannot just start be now what I'm saying, what we are saying all over in the county assembly, you want to introduce it here. Not under my watch. Leader minority.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity also to contribute to this petition. And Mr. Speaker, first I want to thank the honorable member who has brought this petition to the House, the MP for Lang'ata, although we don't agree in many things, but probably on this one, we are together. Mr. Speaker, I hope that the state, the executive, is listening and watching what we are discussing this afternoon. I hope that the Cabinet Secretary in charge of environment is watching us. And I hope that the President of the Republic of Kenya is watching. Mr. Speaker, mistakes could have been committed. And this mistake was probably committed in 1998 or earlier in terms of exercise.